Happy Tuesday wapenzi watazamaji popote mlipo. Ninamuomba Mwenyezi Mungu akuchunge siku nzima na akupee afya njema. Karibu ili niweze kuwapasha yale ambayo yametendeka katika taifa letu la Kenya. Habari ambazo zinanifikia kwenye kituo chetu cha habari cha Kenyan Media ni kwamba privileges and security yake naibu rais Rigathi Gachagua imeweza kuondolewa. In short, security unajua ni usalama na privileges ni mapendeleo fulani, ama unakuta kwamba ni fadhila, yaani faida ambazo Gachagua rais pamoja na wale viongozi wakuu kama vile mawaziri wanapewa. Lakini at times zile privileges, zile faida zinaweza zikaondolewa wakati wowote, haswa kipindi ambapo maybe umeweza kukosana na serikali. Na mfano rais yuko na privileges za kuweza kuchungwa na maafisa wa usalama wengi sana. The same as naibu rais, na yeye yuko na privileges za kuweza kuchungwa na maafisa wa polisi wengi, kupewa yaani heshima kama naibu rais. Lakini sasa tunaambiwa kwamba hizo heshima pamoja na privileges zimeweza kuondolewa. Inaonekana kwamba Gachagua ameanza kuvuna matunda, kuvuna mazao ya mgawanyiko ambao umeweza kutokea ndani ya hii serikali ya Mheshimiwa Ruto naye Gachagua ya Kenya Kwanza. Ukikumbuka vizuri, hata kipindi ambapo serikali ya Jubilee yake Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ambao waliweza kuunda na William Ruto, palipoweza kutokea mgawanyiko ambapo naibu rais William Ruto kipindi hicho na Uhuru Kenyatta hawakukuwa wanaonana macho kwa macho, walikuwa wanasomeana. Some privileges were withdrawn from the then deputy president William Ruto. Mfano security iliweza kuondolewa, nanielewa. Na sasa hivi privileges kama vile security imeweza kuondolewa kwa naibu rais Rigathi Gachagua. Mbunge wa Githunguri kutoka kwa chama cha UDA Madam Gathoni Wamuchomba, kipindi ambapo alikuwa anahudhuria kwenye mazungumzo na kituo cha Citizen TV mnamo siku ya Jumatatu tarehe 23 Septemba mwaka 2024, aliweza kusema kwamba security ya Rigathi Gachagua iliweza kuondolewa na haikuweza kuonekana siku ya Jumapili, kumaanisha kwamba serikali imekwisha chukua. Na unajua ni nani ambaye anasimamia usalama hapa nchini? Ni Kithure Kindiki, yule ambaye wanang'ang'ania na Rigathi Gachagua usimamizi wa Mlima Kenya. Unakumbuka kipindi ambapo William Ruto aliweza kunyang'anya usalama ulinzi. Wandani wa William Ruto walikuwa wanamkashifu Matiang'i kwa kuweza kumnyang'anya usalama ama ulinzi Rais William Ruto kipindi hicho alipokuwa naibu rais. Na sasa hivi blame game itaenda direct kwake William Ruto na Kithure Kindiki, na Kindiki maybe ameweza kupewa orders from above. Mbunge huyu wa Githunguri ambaye amekuwa akimtetea Gachagua sana aliweza kusema kwamba unakuta kwamba kuna ulinzi ambao Gachagua ameweza kupewa wa heshima. Yaani unajua kuna ile ulinzi wa kuonyesha kwamba kuna kiongozi wa kitaifa ambaye yuko hapa. Kipindi ambapo alikuwa anafanya alipokuwa anaenda upande wa Mlima Kenya kanisa siku ya Jumapili tarehe 22, zile privileges hazikukua.
And the painful part is that there is a very serious plan to push out the Deputy President Rigathi Gachagua
By who?
by people very close to the president, because they are the ones who are speaking to us, telling us. In fact, I'm sure you've seen even some tweets, people saying in 2 weeks he will be home.
Yeah.
Have you seen those tweets? Those are people who are very close to the president.
Okay.
Those are the advisors of the president. Those are the very close people who plan, who advise the president and help the president. If such communication is coming to us, what do you expect us to behave?
Okay.
I personally feel the president himself must give a nod to impeach Rigathi Gachagua. And all what we want from the president is nothing else. Not an on top of the roof car promise, not a presser to tell us there's no impeachment. We want him to appear on this television and any other television which he uses to communicate government plans, and promise this country that he is going to defend his deputy president, he is going to fight for his deputy president as he promised during our Kasarani nomination.
Okay.
I was there when we nominated His Excellency the President William Samoei Ruto as our candidate in UDA to vie as a president. And he promised on top of, I mean, in front of the cameras, and he said he was tormented, he faced a lot of tribulations when he was the deputy president, and he said, never again will a deputy president of the Republic of Kenya go through what he went through.
Okay.
But that is what we are seeing.
Well stated. Now, let me,
For example, yesterday we went with the deputy president to church. The deputy president is supposed to be given his privileges. He's supposed to be given an escort when he's going to church. He's going to be given security. He's supposed to be given all his privileges. Can somebody tell us whether yesterday Deputy President got all his privileges as a Deputy President of the Republic of Kenya?
you are with him.
I was with him the whole day.
Did he?
No, he did not get all the privileges. He did not get.
And did he?
And who is this person whose job is to remove those privileges from the Deputy President's office? Who is this person whose business is to remove the deputy president from the diary of the executive president? Who is this person whose business is to make sure he messes around the schedules of the president so that the deputy president doesn't get to know where the president is going?
Okay.
And that is why we are saying the president must come out very clearly and tell us as Mount Kenya region voters, we must be told that whether the president is now ready to divorce. We must be told whether the president has gotten enough of the 7 million votes we gave him as Mount Kenya region.
Okay, hold it there.
But ladies and gentlemen, why do you think William Ruto of all the people mwenye aliweza kuwa hapa kutoka uwanja wa Kasarani kwamba hataweza kumtesa naibu wake wa rais, anamuondolea Gachagua ulinzi, anamuondolea Gachagua security? Why do you think William Ruto decided to withdraw the security for Rigathi Gachagua? Hilo ndilo tunataka tuweze kuangazia, tuangalie moja mbili tatu tuweze kuelewa ni sababu gani ambayo iliweza kusababisha. Kabla ya hapo, wacha tu niweze kukuomba kwa moyo mkunjufu, endapo unatupata kwa mara ya kwanza kabisa, mpenzi mtazamaji, chukua tu sekunde yako moja mbili tatu hivi ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele, alafu ushare kuelekea kwa grupu moja. Ukifanya hivyo utakuwa umechangia katika ukuaji wa hichi kituo cha Kenyan Media. Karibu tusonge mbele. Why do you think William Ruto has decided to withdraw some Gachagua's security? Number one, if you ask me, Gachagua or William Ruto intends to lock out Rigathi Gachagua from enjoying government privileges while he is fighting the same government. Hapa hivi William Ruto ameweza kuchukua ulinzi wa Gachagua akitaka kumfungia Gachagua asiendelee kuburudika na kuenjoy kuchungwa na maafisa wa polisi wa serikali ya UDA, serikali ambayo anapiga vita. Unajua government wanasema eti kwamba Gachagua anawapiga vita kipindi ambapo Gachagua anasema kwamba sio vizuri yeye kuondolewa mamlakani. Serikali inasema kwamba Gachagua anawaanika kipindi ambapo anaenda kusema kwa National TV kwamba aliweza kuondolewa katika WhatsApp group. Kwa hivyo wakaona kwamba ni aibu, wakasema kwamba Gachagua can't be enjoying the privileges kipindi ambapo anatupiga vita. Wakaamua kuchukua hiyo security, wamuache aendelee kupiga serikali ya Bwana Ruto vita. Kumbuka kwamba hata William Ruto around 2021 there, kipindi ambapo alikuwa anampiga rais mstaafu Uhuru Kenyatta vita, alikuwa anapingana na Rais Uhuru Kenyatta vita kipindi hicho 2021, William Ruto's security was withdrawn. Na nielewe wapenzi watazamaji, meaning hii ama huu ni ujumbe ambao serikali inatuma kuelekea kwa Gachagua kwamba you can't be in the government while you are acting as an opposition leader. Nielewa? So William Ruto intends to lock Gachagua out of enjoying government privileges while fighting the same government. Number two, if you ask me the reason as to why William Ruto ameweza kuchukua ulinzi wa Gachagua, inaonekana kwamba William Ruto anataka kukata pembe zake naibu rais Rigathi Gachagua. Nimeweza kuona kwenye mitandao ya kijamii government bloggers akina Itumbi wakisema kwamba Gachagua ameweza kumea pembe kwa kuanza kampeni, kwa kuanza kupita eneo la Mlima Kenya kuwaeleza jinsi ambavyo William Ruto anamtesa. Wanaeleza kwamba Gachagua ameweza kumea pembe kwa kuanza kampeni za mapema ili kuweza kumkanya ama kusimamisha yeye asiendelee na hizo kampeni ni kumnyang'anya ulinzi, ndiposa aweze kuogopa. Nanielewa? Hata pale kijijini, angalia tu, tuchukue huo mfano wa pembe. Hata pale kijijini, wewe ni mfugaji wa ng'ombe, uko na ng'ombe wako, alafu usikie wananchi wakilia ama majirani wakilia wakisema kwamba ng'ombe wako mmoja amezoea kuwapiga watu. Na unajua kipindi ambapo ng'ombe anapiga mtu anatumia pembe, si ndio? Anatumia pembe, si ndio? You know, I'm trying to use an yani nitumie kila ishara ndiposa uweze kuelewa. Anatumia pembe ili uweze kumkanya yule ng'ombe asitumie pembe kuwapiga wananchi, ni kukata pembe zake. Kwa hivyo hata kuwa na pembe za kuweza kuwapigia majirani. The same way wameweza kuona kwamba ili kumsimamisha Gachagua asipige kampeni ni kumkata pembe za kumnyang'anya maafisa wa polisi. Unanielewa? Ili asiendelee kupiga siasa. Gachagua ama William Ruto anataka kukata pembe zake naibu rais. If you ask me number 3, the reason as to why William Ruto aliweza kuamua kuchukua ulinzi wake Rigathi Gachagua, I can tell you for free that William Ruto wants to provoke Rigathi Gachagua. William Ruto anataka kuweza kumkasirisha Rigathi Gachagua, alafu aweze asimame kando, aweze kuona jinsi ambavyo Gachagua ana react. You know, ukitaka kujua hata huyo rafiki yako yale ambayo amebeba ndani yake, mkosea hata kidogo, haki ya Mungu utajua yale yote ambayo atasema, na yale ambayo atasema ni ya ukweli. So William Ruto wants to provoke Rigathi Gachagua na akae kando aweze kuona the way Rigathi Gachagua ana react.
The same the other day tuliweza kuona Gachagua akisema kwamba ameondolewa kwenye WhatsApp group. So wameweza kumuondolea usalama ama ulinzi, waweze kuona jinsi ambavyo atareact. They want to provoke the deputy president. The same way, angalia tu Uhuru Kenyatta alikuwa na mchuna William Ruto kidogo tu kwa kuweza kufanya kitu kidogo tu, alafu William Ruto angepiga kelele mwezi mzima. Unakumbuka kama kile kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kuambia wananchi msimpigie William Ruto kura, alafu William Ruto akapiga kampeni mwezi mzima akisema, oh, sasa hataki mimi nikae president kwa sababu ako na project. Alipiga kampeni mwezi mzima akiimba kile kitu ambacho Uhuru Kenyatta aliweza kukisema. So meaning William Ruto wants to provoke Rigathi Gachagua aweze kuona jinsi ambavyo ana react. Number 4, points are flowing by the way. Number 4, William Ruto is reminding Rigathi Gachagua that see me, young man, or see me, my deputy. I'm the president and you are the deputy president. I'm the president and I'm the one who is in charge of all security apparatus in Kenya, and I can do anything. Nanielewa? William Ruto anajaribu kumkumbusha Rigathi Gachagua kwamba mimi ndio rais na wewe ndio naibu rais. So mimi nikiwa rais ninasimamia kila kitu nchini Kenya. Naweza nikachukua huo ulinzi. Nakumbuka kwamba Rigathi Gachagua amekuwa akisema kwamba yeye na William Ruto waliweza kupigiwa kura, kumaanisha Gachagua alipigiwa zake na William Ruto akapigiwa zake. Na tumekuwa tukiona wandani wa William Ruto wakimlaumu Rigathi Gachagua kwa kumwambia kwamba Gachagua ana act kama the co-president, yani ana act kama Kenya iko na marais wawili. Unanielewa? So William Ruto anajaribu kumkumbusha Rigathi Gachagua kwamba Gachagua, angalia, wewe sio rais na mimi sio rais. Yani wewe sio rais kipindi ambapo mimi ni rais. Mimi ni rais, wewe ni naibu rais. So ninaweza nikachukua ulinzi. Number 5 and final, if you ask me the reason as to why William Ruto withdrew the security for Rigathi Gachagua, let's say the truth. Uhusiano wa Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta uliweza kusababisha William Ruto akaweza kutoa ulinzi. That day, Rigathi Gachagua decided to apologize to Uhuru Kenyatta for what he did during the campaign period. Is the time or is the day William Ruto and Rigathi Gachagua fell out. So William Ruto anahisi kwamba kuna vitu ambavyo Rigathi Gachagua wanazungumza na Uhuru Kenyatta na anatumia maafisa wa polisi ama walinzi kuweza kutembea na wao. So akaweza kuamua kwamba achukue walinzi kwa kile ambacho anahisi kwamba Uhuru Kenyatta yuko ama Uhuru Kenyatta anataka kuweza kusabotage serikali ya William Ruto. Yaani Ruto anahisi kwamba Uhuru Kenyatta yuko kuweza kuharibu serikali yake. Uhusiano kati ya Gachagua na Uhuru Kenyatta ndiyo maybe uliweza kusababisha William Ruto akaweza kuondoa ulinzi ule. I don't know what is your take. That is my take. Ninaomba niweze kuona mawazo yenu kupitia kwa kitengo cha commenting section. See you in the next video. Asanteni sana.